Ni Prince Mpumelelo Dube, nyota wa zamani wa Azam Football Club, akiwa anawasili katika hospitali ya The Aga Khan Hospital hapa maeneo haya ya Kijitonyama, na ni katika kupima afya. Mchakato ambao unaendelea hivi sasa ni mchakato wa kupima afya kwa wachezaji wa Young Africans ambao pia wanataraji kuingia kambini kabla ya wiki hii kutamatika. Lakini pia tutambue ya kwamba tunapozungumzia Young Africans tayari hivi leo amekwisha mtambulisha nyota wao Clatous Chota Chama kutokea pale Simba Sports Club. Ni official announcement, official unveiling ya Clatous Chota Chama imefanyika. Hivyo ndivyo ambavyo of course mchezaji huyo ametambulishwa kupitia mitandao ya kijamii ya klabu hiyo, naizungumza Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Kwa upande wa Young Africans tayari amekwisha malizana na Clatous Chota Chama, lakini this time around tunazungumzia kuhusiana na nyota huyo striker wa Young Africans Prince Mpumelelo Dube ameongezeka pia katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga, ikiwa tayari Yanga wana washambuliaji takriban watatu. Tunamzungumzia Clement Mzize Waridi, lakini pia yupo Joseph Gede Ibrahimovic, pia yupo Kennedy Musonda. Hao ni washambuliaji watatu ndani ya kikosi cha Young Africans, na ongezeko la Prince Mpumelelo Dube pengine linaweza kuwa ni ongezeko ambalo kwa namna moja ama nyingine litaleta positive impact, lakini pia Young Africans inaelezwa inahusishwa na kuinasa saini ya nyota wa zamani ya mshambuliaji striker wa Simba Sports Club Jean Othos Baleke, na of course ni miongoni mwa sajili ambazo zinatarajiwa kufanyika hivi punde, na ikitokea Young Africans ikakamilisha dili la Jean Baleke, basi kuna uwezekano mkubwa wa Kennedy Musonda lakini pia na Joseph Gede kupewa mkono wa kwaheri kwa maana ya kupigwa thank you ndani ya viunga hivyo vya Jangwani. Au usajili wa Prince Mpumelelo Dube umekaa vipi ki mahesabu, lakini pia of course.